Ni katika shughuli ya kuchanja mifugo dhidi ya magonjwa ya midomo, miguu na ngozi katika soko la Lubao, kaunti ya Kakamega. Chama cha matibabu wa mifugo kiliadhimisha miaka 26 kwa kuendesha shughuli ya chanjo kwa mifugo 2499 baada ya mikutano 57 mfululizo ya kuwapa matabibu wa mifugo maarifa zaidi ya kutibu mifugo. Kundi hilo la matabibu lilidunga sindano za kufunga uzazi mbwa na paka 1014 bila malipo kama njia mojawapo ya kudhibiti idadi yao. Sawa na shughuli hiyo, mbwa pia walichanjwa dhidi ya ugonjwa wa kichaa. Kulingana na naibu mkurugenzi wa huduma za mifugo Charles Ochodo, alisema mbwa huzaana sana, hali inayowapa wenyewe mzigo wa kuwatunza na hata kuwalazimu wenyewe kutumia sumu ama vifaa butu vya kuwaua.
We intend to use to eradicate rabies in the country. At least by 2027, we should have eradicated rabies. So we call upon dog owners all over the country, not only here, to always present their dogs for vaccination to the nearest veterinarian.
Katibu wa chama cha matabibu wa mifugo nchini Daktari Purity Kiunga alisema chama hicho kilishirikiana na bodi ya huduma za mifugo, serikali ya kitaifa, kampuni za Norbrook na CKL Africa Limited kushughulikia maslahi ya mifugo. Mtaalamu wa mifugo katika chuo kikuu cha Nairobi Profesa John Demesi alisema Kenya ina karibu wataalamu 3,000 wanaotoa huduma za utabibu wa mifugo huku wengine 84 wakitarajiwa kufuzu mwezi Septemba mwaka huu.
Faculty of Veterinary Medicine is the oldest faculty in the East Africa region, training veterinary surgeons. So far we have approximately 3,000 veterinary surgeons, and at the moment we are expecting to graduate 84 veterinary surgeons in September this year.
Aidha, alitoa wito wa ushirikiano wa masuala ya huduma za mifugo ili kukabiliana na magonjwa na mazingira bora ya kuishi kwa wanadamu.
What is now the most important strategy, the One Health approach to management of disease that are crossing the human lives to animal lives as well as the environment. And all this is important that we all collaborate.
Fredrick Kombua, Undugu TV.